Look at the latest developments in the world of sports. Now, the national under-20 football team, Rising Starlets, are optimistic of qualifying for the next round of the FIFA Under-20 Women's World Cup qualifiers as they prepare to face Tanzania in Saturday's decisive second leg in Dar es Salaam. Kenya holds a narrow 1-0 advantage from the first leg on February 7th, 2026 in Nairobi, where Elizabeth Mideva scored late to give the Rising Starlets the edge.
Safari imekuwa poa, tumefika Tanzania, tumetrain, coaches wametutrain, zile weaknesses zilikuwa kwa ile game tumeshawakia. Na tuko ready kwa second leg. Tunajua haitakuwa rahisi, lakini pia sisi sio rahisi, lazima tutafight, tutapush na ikienda vizuri tunaenda kuwin. Morale iko juu juu tumetrain, kila mtu ana believe tutashinda.
Opponent walikuwa vizuri, lakini tunaona ni kama wameingiza uoga. Si ni wadogo, lakini tuko sawa, tumejikakamua na tumetrain, makocha wametupatia kila kitu yenye wanafaa kutupatia, na kwa hii next game tuna promise kwamba tunapata ushindi hivyo.
Hata kama walisema ground yetu iko mbaya, lakini yao iko poa. Tutacheza, tutawaonyesha pia yao, pia si tunaweza win pia hapo, hata kama ni mbaya, hata kama ni mzuri. Mchagua jembe si mkulima. Si hatuchagui grao, venye imekuja ndo hivyo ndo tunaicheza.
We wish them the very best. Now, it's all systems go as Kenya, the highly anticipated